أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أيها المسلمون الكرام، حديثنا اليوم معكم في هذه اللحظات القلائل يكون محوره حول الإسراء والمعراج، دروس وعبر. Mazungumzo tutakayozungumzia kwenye dakika chache ni kuizungumzia al-Isra wal-Mi'raj, lakini tukirakiz zaidi katika durusi, masomo tutakayopata katika kisa kama hiki na mazingatio, sio mujarradi wa kuletwa qissa, sardu alqissati hadha muhimu, lakin alaham an na'khudh al-i'tibar min hadhihi alqissa. Mazingatio nini twapata mafundisho katika kisa kama hiki? Alhamdulillah, usiku wa jana misikiti karibu yote yamezungumziwa masala kama haya, lakini tumependa kwa hizi dakika chache kugusia mawili matatu yanayofungamana na mazingatio ya safari kama hii. Al-Quran al-Karim tahaddatha an al-Isra tasrihan wa tahaddatha an al-Mi'raj talmihan. Qur'an imezungumzia Isra tasrihan, wazi kabisa, kwa kule kusema Mola Jalla Jalaluhu asra bi'abdihi. Kwa hiyo la mushkila fi dhalik wala shakka fi dhalik wala raib. Na pia imezungumzia al-Mi'raj lakin talmihan, kwa kupijiliza, sio kwa kutajwa kilima cha Mi'raj. Fi al-Quran lam tarid kalimatu al-Mi'raj aslan, katika Qur'ani hakuna kilima cha Mi'raj. Kilima cha Mi'raj kukusudia kisa kama hiki hakuna. Ndio tunasema imetajwa Mi'raj talmiha, kwa yale mambo yaliyojiri yaliyopatikana katika Mi'raj, ndio Qur'ani imetueleza. Aliposema Mola Jalla Jalaluhu, bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Hii ndio sura fupi Mola alizungumzia kuhusu Mi'raj ndani ya Al-Qur'an, na Mtume alayhi salatu wassalam akazungumzia kiurefu zaidi na kuleta tafsiri na ahdath, mambo yaliyojiri katika Isra na Mi'raj, ambayo mpaka baadhi ya ulama fakhassasu lidhalika ba'd almuallafat hawla al-Isra wal-Mi'raj. Wako wanazuoni waliotunga vitabu hasa kuonyesha umuhimu, ahamiyat hadhihi alhaditha, wakatunga vitabu makhsus kuzungumzia Isra na Mi'raj, kitu mpaka kikahusishwa hasa Kwa vitabu na muallafat kuzungumzia juu ya jambo kama hili lisionekane ni jambo la kawaida. Na ndio utaona Qur'ani ilipoelezea Isra, Mola amefungua kwa kusema subhana, lianna hadhihi alhaditha laysat hadithatan adiyya wala tabi'iyya, innaha haditha khariqa li jami'i alqawanin, ni khariqa, imepasua kanuni zote, kwa sababu kipindi alichokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis fi lahadhatin min al-layl, katika sehemu chache za usiku. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba Muislamu atakana pia afunge azma na yaqini juu ya jambo kama hili, kusadikisha utendakazi mkubwa kama huo Mola Jalla Jalalu, na ambalo jambo hili kwa uzito wake liliwafanya mpaka baadhi ya masahaba wakaritadi wakatoka katika Uislamu, waliyadhu billahi taala min dhalik. Hii itawezekana vipi Mtume atuambie amekwenda Isra Baitul Maqdis usiku huu wakarudi bila ya kwamba yani ni kitu ambacho kwamba si kawaida? Basi kikawafanya baadhi ya masahaba waliyadhu billahi taala min dhalik wakatoka katika Uislamu. Na ndio kwa uzito wa tukio kama hili Mwenyezi Mungu akasema subhana, akatanguliza tasbih, yani kujitakasa na yale ambayo kwamba wanayasema baadhi ya watu juu ya kukadhibisha jambo kama hili, juu ya kulieleza kwamba halitowezekana na kuona Mola Jalla Jalalu si mwenye kuweza kulifanya jambo kama hilo. Ndio akasema subhana alladhi asra. Na kilma cha asra kama anavyoeleza ulama ni fi llail, la yakunu al-isra illa fi llail, la taqul sara Muhammadun an-nahar, kwamba Muhammad amekwenda mchana, la, al-layl, fi llail yasih, lianna kalmat السري أو الإسرى لا يكون إلا في الليل، وعند الصباح يحمد القوم السورة. هذا مثل عربي، السورة ni mwendo wa usiku, وعند الصباح na wakati wa asubuhi, yahmadu alqaumu sura, watu watakuwa ni wenye kusifu ule mwendo wa usiku ulikuwa namna gani asubuhi. Lakini almuhim, asra biabdihi laylan, na Mola ametaja kilma cha lailan khasatan kama ihtiras, ili ieleweke kwamba si usiku wote, laisa al-laila kulla bal fi juz'in min al-layl. Ingelikuwa Mola Jalla Jalalu asingetaja lailan kwa hii nakira na hii hali ambayo kwamba Mola ameitaja lailan, basi ingeeleweka labda usiku wote, lakini la, safari haikuwa ni usiku wote, ilikuwa fi juz'in min al-layl. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kutoka al-masjid al-haram ambapo ni msikiti mtukufu wa Makka, al-Bait al-Haram, ila al-masjid al-Aqsa, mpaka msikiti mtukufu ulioko Palestine au Filastin, ambao ni thalithul haramain, ambao al-Masjid al-Haram ndio awal al-haram, ndio haram ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwekea. Akaja Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea al-haram athani wa huwa al-haram al-madani, kisha ikaja al-haram athalith ambapo kwamba ni Baitul Maqdis. Indana thalathatu ahram, yani al-haram المكي والحرم المدني والحرم الأقصى، المسجد الأقصى. Hii rabti min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kuna hikma gani Mwenyezi Mungu kufungamanisha misikiti miwili? Kwa nini asituambie tu asra bi'abdihi ila almasjid alaqsa bas, lam yakul min almasjid alharam? Kwa nini asituambie kwamba kutoka msikiti mtukufu mpaka, angetuambia bila Isra mpaka almasjid alaqsa. Kwa nini kututajia almasjid alharam na kisha kututajia almasjid alaqsa? Hapa wanazuoni wamepeleleza wakasema, jambo lolote zuri baya likipatikana katika moja wa hizi ahram, Ikiwa ni Alharamu Almadani au Alharamu Almakki, basi kosa lile lile au jambo lile la hatari lishapatikana katika haram ya Baitul Maqdis. Na ndio yule Arnatu Salibi ambaye kwamba ni mmoja katika wale ambao kwamba wakiupiga vita Uislamu sana, akatoa kikosi kwa ajili ya kwenda kuuchimba mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na kikapita kikosi kama hiki chini kwa chini katika ardhi kikitafuta na kimelenga sehemu aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walifaulu? Hawakufaulu, lakini lilipatikana hilo. Mwingine ni Golda Meir ambaye kwamba ni rais wa wizara Israel, alisimama ala minai Khalij al-Aqaba tukhatib jamaa min alshabab alyahudi akisema inni ashummu raihata ajdadi fi lmadinati walhijaz wa hiya albiladu allati sawfa nastarji'uha, asema nasikia harufu ya mababu zangu Madina na Hijaz, mahala ambapo wazee wake walitolewa. Mtume aliotoa Banu Quraidha au Banu Nadhir, aliwahamisha ajlahum ila Khaybar, aliwatoa katika mji wa Madina. Sasa akumbuka tukio lile, asema nasikia harufu ya mababu zangu fi lmadinati walhijaz, na akasema wa hiya albiladu allati sawfa nastarji'uha. Sasa ikiwa haya maneno aliyasema, je, ilikuwa ni maneno tu? La, hawasemi kwamba ni maneno, bali kwa vitendo hasa, na ndio wake tunawauona huu leo. Alharamu lmakki, leo Alharamu lmadani yapelekeshwa na aidi lqiradati walkhanasir, mikono ya wale ambao kwamba walisema na wakatabikisha. Kwa ni hatari ikiwa hatutoweza kusimama imara Uislamu na kuzitunga zile mukaddasatu, na itakuwa ni jambo la hatari leo ikiwa Falastini imepatikana iko katika mikono ahbab al-khanasir, hakuna ajabu kwamba haya haya yatapatikana katika Almasjid al-Haram na katika Almasjid al-Aqsa. Na ndio hii rabbi Mwenyezi Mungu akasema min almasjid al-Haram ila almasjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Tupate kumwonyesha Mtume miongoni mwa alama zetu na miujiza yetu. Hakika Mwenyezi Mungu ni as-Sami', mwingi wa kusikia, al-Basir, mwingi wa kuona. Kwa nini Mwenyezi Mungu amehitimisha bi innahu huwa as-sami'u al-basir? Amehitimisha kwa kusikia na amehitimisha kwa kuona. Sababu Mtume aliambiwa mengi alipokwenda Taif, aliona mengi alifanyiwa na watu wa Taif. Basi Mwenyezi Mungu kana kwamba amwambia, nimeyasikia yale ambayo kwamba alikwambia na nimeyaona yale ambayo kwamba amekufanyia. Wakampiga kwa mawe, wakamtukana, wakamkashifu, wakamwambia ya kumwambia ambayo kwamba ni mazito kabisa. Muislamu hata kuyatamka yale maneno au na uzito, ambapo ni maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mola akahitimisha aya kwa kusema innahu huwa as-sami' al-basir. Alhadith an al-Isra wal-Mi'raj hadithun aridun wa tawil. Hatuwezi kwa dakika hizi chache kuzungumzia tukamalizia, lakini kwa haya machache tumepata sura fupi kwa namna lile tukio lilivyokuwa na makusudia yake na namna yake iliyokuwa imepatikana katika kisa kama hiki. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.